Nazo taarifa kutokea ndani ya Simba na zinamhusu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye ametenga fungu kwa ajili ya kuweza kutumia fedha hizo kuweza kuhakikisha kwamba anashusha striker mpachika mabao ambaye ataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, huku kukiwa kuna baadhi ya majina ya wachezaji au nyota mbalimbali ambao wanatajwa, wengine kutokea nchini Afrika ya Kusini na maeneo mengine ikiwemo DR Congo, ili kuweza kuja kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu katika kikosi hicho cha Simba. Ameahidi kwamba atatenga kiasi cha fedha ambazo zitatumika au fedha hizo ambazo ni kwa ajili ya kuweza kushusha mchezaji huyo hatari. Unajua wenzetu ambapo wanatuzidi, mfano vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwa Afrika, kuna uwekezaji mkubwa sana hasa kwa upande wa wachezaji, yani kwa jinsi ambavyo wanasajili. Ukiangalia wenzetu ni tofauti na sisi ambavyo tunasajili, lakini hii ni pia ni kwa sababu ya soka letu bado ambako tunataka kufika hatujafika. Nafikiri tukifika huko na sisi tutakuwa tunatumia fedha nyingi tu kwa ajili ya kuweza kusajili, kwa sababu huwezi kutumia fedha nyingi kusajili halafu ligi kuu ndio hivyo, ushindani si wa kivile, kwa hiyo mambo yanaweza kwenda tofauti. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, jiunge kwa kusubscribe kwanza kama bado hujafanya hivyo, asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Nifuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya kwangu binafsi. Mimi hapa natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, na unaiunganisha tu huko mjini Twitter pamoja na Instagram. Tutakutana huko na itakuwa ni mpango. Sasa ngoja nikufahamishe mambo yako vipi vipi ndani ya Simba kwa hivi sasa, na unafahamu kwamba dirisha dogo la usajili liko wazi hivi sasa, na vilabu vinaendelea kuanza kuona jinsi gani ambavyo vitaongeza nguvu katika vikosi vyao, lakini Simba ni miongoni mwa club ambayo inatajwa kwamba itafanya usajili angalau wa mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuweza kuongeza nguvu zaidi katika kikosi hicho cha Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameahidi kutumia zaidi ya shilingi milioni 500 ili amshushe striker mpachika mabao ambaye ataingia moja kwa moja katika kikosi hicho cha kwanza cha kocha Sven Vandenbroeck, ambapo ametajwa kuwa ni nyota wa Orlando Pirates Jean Makusu, na inaelezwa kuwa wapo kwenye hatua nzuri ya kuweza kukamilisha dili la nyota huyo kuweza kujiunga na mabingwa hao watetezi na wazungumzia Simba. Lakini mbali na Makusu kuwa kwenye mkataba na timu ya RS Berkane ya nchini Morocco akiwa anaichezea Orlando kwa mkopo, bado Mo amevutiwa naye, japo dau lake linatajwa kufikia shilingi milioni 800 za Kitanzania ambazo Mo amekubali kuweza kutoa nusu au robo tatu ya kiasi hicho cha fedha, ili mradi tu kuweza kuhakikisha kwamba anafanikisha au jambo hilo linafanikiwa kwa haraka zaidi la kuweza kumshusha nyota huyo katika kikosi hicho cha Simba. Mkataba wa Makusu unatarajiwa kufikia ukingoni Juni mwaka 2021, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya umiliki wake ambayo ni kampuni ya Bro Management ambayo ndiyo ambao wanamsimamia au hawa ndo wanamiliki mchezaji huyu na wachezaji wengine wa ligi kuu bara, akiwemo Mukoko Tonombe wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ambaye anakipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi chama la wana. Chanzo makini kimeripoti kuwa Simba walikuwa kwenye mazungumzo na kiungo wa Plateau United ya Nigeria Oche Ochiwechi, ila wamebadili kwanza gia au wamebadili mawazo baada ya kuona mahitaji makubwa upande wa safu ya ufungaji kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo lengo lao la kwanza ni kufika hatua ya nusu fainali. Ndiyo malengo ambayo Simba wamejiwekea kwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, wafanye vizuri kuweza kufikia hatua ya nusu fainali, lakini bado wapo katika hatua ya awali.
Na wakifanikiwa kupita katika hatua hii ya awali, maanake ni kwamba wanaenda moja kwa moja katika hatua ya makundi, na huko kwenye makundi unafahamu kuna vigogo wengine ambao wataenda kuweza kukutana nao. Tuwaombee Simba waweze kufanikiwa kupita katika hatua hii ya awali na tufanikishe basi, kwa sababu Simba ikifanya vizuri kimataifa basi inakuwa faida kwa taifa pia kuweza kuongeza timu nyingine nyingi zaidi katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwenye dirisha hili dogo amenukuliwa mmoja mtoa taarifa anasema kwamba sisi malengo yetu yalikuwa ni kuweza kuongeza beki na kiungo mkabaji, na hili lilikuja baada ya kumsajili Chris Mugalu, ila kadri muda unavyosonga mbele tunaona mahitaji ya ufungaji nayo yanakuwa makubwa, na hili ameliona zaidi mwenyekiti wetu wa board Mo Dewji, na kuendelea kusema kufuatia hali hiyo sasa amelazimika kuweza kufuatilia uwezo wa kushushiwa gharama za nyota huyo Makusu ili tuone kama ataweza kuendana na gharama ambayo inatajwa, kisha tuingie mezani na wamiliki wake, kwani tayari tulishafanya mazungumzo ya kina zaidi na nyota mwingine wa Plateau United ambaye tumesimama kidogo ili tuone uwezekano wa kumpata kwanza huyo Jean Makusu ambaye anatajwa kuweza kutoka katika kikosi cha Simba. Na kumbukumbu zangu ziko vizuri, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye dirisha kubwa la usajili alitajwa sana kujiunga na Yanga pia, au alikuwa anahusishwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini naona baadaye Yanga waliamua kuweza kumpotezea, wakaamua kuachana naye. La sasa anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa watetezi, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club au ngurumapo Simba, wanafahamu vile ambavyo huwa inakuwa. Kwa hiyo tusubiri tuone. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anajaribu kuweza kushawishi jinsi gani ya kuweza kupunguziwa gharama, kwa sababu mchezaji anatajwa tu kwamba gharama yake ni shilingi milioni 800 za Kitanzania. Sasa milioni 800 kuzishusha hapo, pengine wakishushana sana wanaweza kuweza kufikia kwenye milioni 400 hivi, inawezekana. Tategemeana pia na mazungumzo jinsi ambavyo yatakwenda, lakini anatajwa kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanaweza kuweza kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Simba. Unakumbuka msimu uliopita Simba walifanya usajili vizuri, lakini baadaye mambo yalikwenda ndivyo sivyo, wakashindwa kuweza kuendelea katika hatua ya awali na wakatolewa mapema kabisa asubuhi. Kwa hiyo msimu huu pengine tunaweza tukaona vitu vingine vizuri na vikubwa zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo utakuwepo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana ukiandika, alafu yatapitiwa na kuweza kufanyiwa kazi. Nikutakia wakati mwema. Assalamu alaikum.